303 katika mkoa, lakini kati ya vituo 303 tayari tumekwisha vifikia vituo 293. Maambukizi ya VVU yanaenezwa vibaya sana katika mkoa wa Ruvuma kwa kiasi kikubwa, hasa kwa kupitia ngono zisizo salama, zikiwemo za watu wanaotumia dawa za kulevya na kujidunga. Kundi hili ni hatari sana katika kueneza virusi vya ukimwi. Wanawake wanaofanya biashara ya ngono na wanaume wanaofanya ngono na wanaume wenzao. Hii imetuletea athari kubwa sana ndani ya mkoa. Wasichana wadogo wa umri wa balehe wenye umri kati ya miaka 15 hadi 19, wasichana wa umri wa kati wa miaka 20 hadi 24 na wavulana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24 ambao ndio nguvu kazi ya taifa, wako katika hatari kubwa sana ya kuambukizwa virusi vya ukimwi ndani ya mkoa. Pamoja na mkakati wa kuanza ARV mapema, mkoa wa Ruvuma unaendelea kutekeleza utoaji wa huduma za tohara kwa wanaume. Tuna tatizo la tohara kwa wanaume ndani ya mkoa wa Ruvuma. Tumeamua kuanza kampeni maalum ya kutoa huduma hii salama ya tohara kwa wanaume kuanzia miaka 10 na kuendelea. Kampeni hii imekuwa ikifanikiwa na tunaendelea pia kuelewesha na kutoa elimu, kwani mwanaume anapofanyiwa tohara analeta heshima ndani ya familia. Na tunawaambia wananchi na Watanzania kwa ujumla waishio ndani ya mkoa wa Ruvuma, ni vema sasa tukapambana kwa pamoja kutoa tatizo la wanaume kutofanyiwa tohara kuanzia ngazi ya familia, na hivyo tunaomba sasa iwe lazima kwa mtoto wa kiume kufanyiwa tohara muda mfupi tu baada ya kuzaliwa, kwani akifanyiwa tohara inamuongezea heshima na kuona kuwa yeye ni sawa na wanaume wengine katika.